Eneo lililobaki katika kata yetu ni lile, tukilipoteza tutakuja kujuta mbeleni. Tuna wazee hapa wanaenda pale Ifisi wanasumbuliwa, wanarudi bila huduma yoyote. Tuna wakina mama wanaenda kujifungua pale, wanadaiwa hela nyingi, pamoja na kwamba mkuu wa mkoa ndo Nsalala oye, pamoja na kwamba mkuu wa mkoa aliagiza kwenye mkutano wa hadhara alipokuja pale uwanja wa mahubiri akasema kujifungua kina mama, yaani huduma za kina mama mjamzito pale Ifisi ni bure, lakini bado zinaendelea vile vile. Sasa Mheshimiwa Diwani, nina imani tukijenga kituo cha afya cha kata ya Nsalala pale, hii adha tutaiepusha kwa kina mama na wazee wetu. Mheshimiwa Diwani, afya kwanza, mambo mengine yafuate. Leo hii tukisema tujenge English medium pale, wazee wataenda kusoma pale, na tuna watu maskini wa hali ya chini hawawezi kupeleka watoto wao pale, lakini nina imani tukijenga kituo cha afya pale, watu maskini watakwenda kutibiwa pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ninaomba tulinde maamuzi ya WDC. Na bahati nzuri sana Nsalala oye! Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Diwani, maagizo ya serikali ni kwamba kila kitongoji kiwe na dispensary, kata iwe na kituo cha afya. Kwa hiyo sisi tuko tayari kujenga hata kwa polepole kwa michango ya wananchi tupate kituo cha afya.
Tunasema afya kwanza, elimu baadaye. Kwa hiyo tunamuomba mkurugenzi, na tunajua kabisa pesa hizi za kujenga vituo vya afya haziwezi kutoka kila kata zikajengwa kata zote kwa wakati mmoja. Hilo lisimuumize kichwa. Sisi Wanansalala tunasema kama serikali itakuwa bado, tutatafuta wadau, tutachanga wenyewe, tutajenga. Hakuna atakayetangaza. Kwa hiyo niombe tena, niombe
Viongozi wetu safi. Asante kwa majina wasionijua, mimi naitwa Anastasia Tulinje, kwa maarufu wananiita Tulinje. Mimi Mheshimiwa Diwani, kwanza nakushukuru kwa kazi nzito na uongozi wako uliofanya. Alafu pili, tunateseka wamama. Aidha una mtoto usiku anaumwa, utaenda wapi? Unamtafuta bodaboda anakuchaji shilingi 10,000 mpaka Ifisi. Kwa wakati huo kituo cha afya kingekuwa jirani, unaweza ukajikokota hata na jirani mkaenda, mtoto akatibiwa. Kwa hiyo naomba, niko chini ya miguu yenu, hospitali kwanza, shule baadaye.
Maana zote ni baraka, sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema ya Bwana. Yaani mimi nashukuru uongozi sana pia na mheshimiwa diwani kwa maono nayoona mbele bado. Maana kweli sisi wakina mama tunapata shida sana kwa ajili ya uzazi. Unaenda Ifisi wanasema 400,000 operation, bila 400,000 bado hujatoka. Yaani mimi nashukuru nimepumzika mpaka moyo wangu. Kituo chake baba, tunaomba, tunapiga na magoti. Yaani nalipita baba bila upingamizi. Tunashukuru baba, sina mengi.
Huko nyuma wanaotaka kituo cha afya kata ya Nsalala. Afya safi. Haya, tushushe mikono. Kura zimepigwa kwa uhuru. Hata mimi nilikuwa najiuliza sana, lakini leo namshukuru Mungu tumepata majibu kutoka kwenu. Maendeleo safi. Tuseme ukweli, tumeomba siku zote. Nilimchukua huyu mama aliyejieleza usiku saa 2, alienda kunionyesha mipaka. Baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu Walinionyesha eka 1.5. Kwa hiyo kulikuwa na mchakato mkubwa sana. Walijitoa muhanga, walinionyesha lile eneo usiku. Lakini leo kwa sababu ana uchungu na kina mama amelisema mwenyewe. Maendeleo safi. Kwa hiyo lile eneo kuna watu wasio waaminifu walikuwa wamejimilikisha pale eka 2.5. Nilichukua maamuzi magumu mimi mwenyewe pamoja na mtendaji wangu. Tukawaita wale wahusika, tukawaambia kuanzia leo hili ni eneo la serikali ya kata ya Nsalala kwa malengo ya kituo cha afya. Hebu niwaulize swali. Ikifika saa 1 usiku, nenda pale kituo cha bodaboda, mwambie mtu mimi ninaumwa, nipeleke kule polisi Mtengule kwa chini kidogo nikatibiwe, au nipeleke Ipisi. Wataenda wapi? Watakubali? Watakataa? Huduma ya afya inapata watu, sio watu wanapata afya. Kwa kupitia hili leo ninaungana na wananchi wa kata ya Nsalala 100%. Na inatukumbusha sisi viongozi tusijisahau. Tumepewa hii dhamana na wananchi, tuangalie matatizo walionayo. Kwa hiyo ninaomba niwahakikishie kwa yale mlioyasema yatafanyiwa kazi. Tutamuomba mkurugenzi ile English medium iende Utengule. Sisi tunataka kituo cha afya. Wananchi wa kata ya Nsalala wanataka kituo cha afya, na siku zote katika kampeni zangu nilisema tunahitaji sana tuwe na kituo cha afya kata ya Nsalala. Kwa hiyo naomba katika hilo niwaunge mkono wananchi, tutakuwa pamoja, tutapata yale mliotuagiza, tutayafanyia kazi. Na naomba niwahakikishie, sijawahi yumbishwa katika kile ninachokiamini, hasa kile mlichonituma. Nafikiri hilo tumeliweka sawa. Nyie ndio mabosi. Sasa tusijisahau kwamba wewe ukiwa bosi unajiona wewe ndio kila kitu. Nyie mmetukumbusha jambo la msingi sana, na ndio maana naomba nikumbushe tena, unapokuwa kiongozi kumbuka sana kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Tunapokwenda tofauti, tunawaumiza sana wananchi wetu. Tukipita huko pembeni watatucheka sana. Lakini naomba niwahakikishie kwa kata ya Nsalala, yale maamuzi mlioyafanya, mkurugenzi wetu ni msikivu, mkurugenzi wetu ni mpenda maendeleo, mkurugenzi wetu wa halmashauri anapenda sana mawazo ya wananchi. Na kwa sababu mmepiga kura za uhuru na uwazi na imani, ili swala muwe na amani, kituo cha afya kitajengwa pale.